Naam, safari ya Sikona Muntet ilianza katika hifadhi ya maiti ya hospitali kuu ya wilaya ya Narok, ambapo jamaa na marafiki waliweza kuungana kumwomboleza ndugu yao kwa mara ya mwisho, wengine wao wakipatikana na huzuni, wakizidiwa na huzuni, na hapo wakaweza kuutazama mwili na baadaye wakafululiza katika msafara wa magari ya mazishi ukiingia katika mji wa Narok. Na hapa katika barabara moja ambayo inasemekana kwamba maandamano yalichacha wiki iliyopita ambapo ilipelekea kifo chake, wakaweza kutaja barabara hiyo kama Sikona Muntet, lakini haijulikani kama jina hilo litasalia, kwani huenda hawakufuata mfumo ambao unahitajika katika kupatia barabara kadhaa majina. Na basi waombolezaji wakaandamana kwa barabara wakielekea hadi eneo hili la Ewaso Nyiro, ambapo walifika na kuwapata wakazi wakiwa kwa wingi, walipoungana na wanasiasa wakiwa kutoka eneo hili na wakiungana na baadhi ya viongozi wa CORD wakiwemo kinara wa CORD Raila Odinga na mwenzake Kalonzo Musyoka, ambapo wamekashifu na kulaani tukio ambapo Muntet aliweza kuuawa wiki iliyopita.
Hawa ni wabunge wenu ambao nyinyi wenyewe ndio mlichagua, sio? Na wanashikwa kama wezi. Manake pingo unapigwa tu kama wewe unaweza kutoroka, ndio ni sababu unapigwa pingo. Lakini kama wewe huwezi kutoroka, unapelekwa tu. Hakuna haja ya kumpiga mbunge kama mwizi pingo na kupeleka mahakamani.
Fisadi sasa Kenya is the number one problem. Na nyinyi watu wa Narok nawashukuru kwa kuchukua msimamo dhidi ya ufisadi. You are saying no to impunity. Impunity can take any form, lakini hii ya wizi ya mali ya umma tulisema sisi wanakoo tunasimamia devolution, ungatuzi, lakini hatutaki ungatuzi, tutoe wizi Nairobi tulete mashinani.
Na maandamano mtakayopanga baada ya leo, sisi tutakuwa pamoja na nyinyi. We shall walk with you because you are walking on the right side of history.
Na huku maombolezo yakiendelea, viongozi wa kisiasa wamezidi kutaja kwamba wataendelea kukashifu serikali ya Gavana Tunai, wakisema kwamba ameweza kuongoza kaunti hii kwa mwenendo ambao haufai na sasa wanataka awajibike. Hebu sikiliza.
Pengine iko maofisi, pengine wamekula ile kuku nono, nani najua eh? Lakini hatutapumzika na hatutatishwa, hata kama ni kwenda kulala hiyo nyumba. Si hiyo nyumba ni kama pengine mahali ya kubatizwa uwe msiasa ngumu, si ni kweli?
Ile tunasema kama Masai, mambo ya dialogue, wakati mtu anasema dialogue, unamaliza kila kitu yote. We cannot come to the table to dialogue with somebody with dirty hands.
Na huku maombolezo yakiendelea, shughuli hii iliweza kutatizika kwa kifupi, ambapo kivumbi kiliweza kuzuka na kuwahangaisha wakazi na waombolezaji ambao walikuwa katika eneo hili, wote wakitapakaa wakitafuta kwa kujificha. Na basi Gavana Samuel Tunai ambaye ni gavana katika kaunti hii na amekuwa akikashifiwa na viongozi kutoka eneo hili hakuweza kufika katika maombolezi haya ama mazishi, na isijulikane ni kwa nini, lakini pengine ni kutokana na tofauti zake na wenzake. Lakini hapo jana alikuwa ametoa rambirambi zake kwa familia husika.
Nataka kutoa rambirambi zangu kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali ya kaunti kwa familia ya huyo marehemu Muntet ambaye alifariki kutokana na hiyo maandamano.
Na basi hayo ndiyo yamekuwa matukio katika hafla ya leo ya kumwaga Sikona Muntet ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 28. Kwa sasa tunakurudisha studioni. Jina langu ni Sam Gituku kutoka kaunti ya Narok.